Tunatoa shukrani tena kwa Mungu ambaye ametupatia muda huu ili tuzidi kuendelea na mafundisho yetu. Matumaini yangu ikiwa leo ni siku ya mwisho ya fundisho hili, sababu pointi ya mwisho tumeifikia na ambayo inasema Mwokozi aliyefufuka. Ninashukuru mpendwa ambaye amehakikisha mafundisho ambayo tumeyafanya, tumeyatoa tafadhali kwa kuleta mifano anayoiona huko Finland ambako anaishi, namna gani picha ama michoro ya mayai, michoro ya sungura inapatikana sasa kwenye vibambazi na kwenye kona mbalimbali, hata na chicha zinaonekana. Ni wazi kwamba PASAKA ambayo tunatamka kinywani, hata kama ni kwa lugha ya Kiswahili, sio PASAKA ile ambayo tunayoifahamu. Tunazania kwamba tunasherekea PASAKA tunayoijua, PASAKA ya kweli, kumbe huku tumepewa pirate, tumepewa kisichokuwa cha kweli. Ibilisi mwongo sana, huwa anatufanyizia mambo yasiyotokana na mapenzi ya Baba. Basi acha tuzungumze kuhusu Mwokozi aliyefufuka, tumuone ni nani, baadaye tumalizie na neno la mwisho. Lakini kabla ya hapo ni ombe Mungu. Baba, ninakushukuru. Majuma mawili nimekuwa mbele za uso wako katika madhabahu haya ya Mkristo wa kweli, ili kuleta lile ambalo ulitaka watoto wako wasikie. Kwa siku ya leo ninashusha nanga. Yale uliyotaka niseme Bwana nimeyasema, sababu unakuwa na shabaha na huyu mama, baba, kijana, mvulana kama vile msichana aliye ndani ya kundi hili. Basi Mungu, ninajua yule ambaye atasikia ni yule aliye na masikio, na yule ambaye atapuuzia Bwana hatasema siku atakapokuwa mbele zako ya kwamba sikusikia neno la kweli, lakini atakuwa amesikia neno la kweli na kufanya moyo wake kuwa mgumu. Mungu, ninakusihi utuwezeshe katika kundi hili, tusifanye moyo wetu kuwa mgumu, bali tukubali e Yesu Kristo toka ndani ya moyo yale unayotufundisha. Sante, jina lako litukuzwe daima milele hata na milele. Amen. Wapendwa, tumeanza mafundisho haya kuhusu PASAKA, na ninajua tu ni wengi tu ambao walikuwa mpaka sasa hawaleti utofauti kati ya PASAKA na Easter. Lakini kwa neema ya Mungu ambayo ametupatia tumeleta maelezo, na ukiwa kabisa wewe ni Mkristo ambaye unataka kufanya yaliyo mapenzi ya Baba, basi utayashika haya na kujua ya kwamba PASAKA yako ni meza ya Bwana, ndiyo sikukuu ambayo Biblia inatuambia tufanye, wala sio Easter ambayo iko nafanywa kwa juma hili lote. Kwa nini tunazungumzia juu ya Mwokozi aliyefufuka? Sababu ni moja tu. Wakati wa msimu huu wa Easter, watu wana neno la kusema amefufuka Bwana, lakini hawajui ni Bwana upi wanatamka aliyefufuka. Hii ni slogan ya kipagani. Wapagani waliokuwa wanasherekea Easter ndio ambao walikuwa na hili neno ndani mwao ya kusema Mwokozi wetu amefufuka. Na sasa unakutana hata sisi Wakristo tunatumia hiyo neno. Kama wewe haukuitumia, lakini mimi nakumbuka kwa kipindi cha PASAKA tulikuwa tunasalimiana hata hivyo, amefufuka Bwana, wote wanasema amena. Amefufuka Kristo, wote wanasema amina. Shetani ni mjanja, na ikumbukwe kwamba anaitwa Mungu wa dunia hii. Hujifanya mara kwa mara kuwa Mungu wa kweli kwa ajili ya kupotosha Wakristo ambao hawana ujuzi mkubwa wa neno la Mungu. Na ndio huzuni ambao tunakuwa nayo. Wakristo ambao hawana ujuzi mkubwa wa neno la Mungu ndio ambao wanaojifanya waiwai, wanajua. Baadaye yale ambayo wanasema wanajua, unakutana ndiyo yanayowapotosha. Kusema kwao wanajua kunafunga milango kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu kupanua ujuzi wao. Lakini Biblia inatuambia sote bado tunajua ni kwa sehemu. Kwa hiyo mimi nikipata fursa ya kupokea tena sehemu nyingine ambayo inaweza nipandisha ngazi, huwa ninanyenyekea, sababu ninajua mara jingine kuna yale ambayo ninaweza fikiria ninayajua na kumbe si kuyajua kabisa. Mwingine anakuja anainyoosha. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 4 inasema hivi: kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Tuelewe ya kwamba huyu anawapotesha walimwengu kwa njia tofauti. Shetani ametia mikakati tofauti ili apotoshe watoto wa Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 9 inasema, lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake. Ninajua ya kwamba mpaka sasa shetani hajatupwa chini, hajakuja hapa duniani, hajatupwa hapa chini duniani. Lakini katika vesi hii Biblia inatuonyesha kwa wakati wa sasa, temps present, inasema aupotoshaye ulimwengu wote. Yaani mahali alipo kwa sasa anapotosha ulimwengu wote, lakini siku itafika atatupwa hapa chini duniani. Nilitaka tu kusema nini? Nilitaka kusema wandugu wapenzi, tuwe macho, sababu Ibilisi ana mbinu tofauti ya kupotosha wana wa Mungu. Kwa hiyo usiingie katika ule mfumo wake ili upate kupotea. Kama mpinzani, sababu tunajua shetani ni mpinzani, amekwisha kubadili mambo mengi ya Ukristo, hata kufikia kutengeneza Kristo mwingine tofauti na huyu wa kweli ambaye ni Baba yetu sote. Vesi ambayo tumesoma hapo juu ilisema yeye ndiye sura ya Mungu, na ndio maana tunasema ni Baba yetu sote. Lakini Ibilisi amefanya kwa ukaribu sana, mahali ambapo tuna Kristo ametia mpinga Kristo. Jifikirie kama kuna Kristo wa kweli na kuna mpinga Kristo, yani Kristo wa uongo. Usifikirie kwamba mambo ya Mungu mengine yatabaki imara. Kutakuwa ya kweli na ya uongo tu. Sasa inatubidi sisi tunajua nini iliyo ya kweli, nini iliyo ya uongo. Easter inakuwa na uhusiano wa Mwokozi, sababu hakuna Easter bila Mwokozi. Easter ni sherehe Ya kusherekea ushindi wa Mwokozi. Lakini huyu Mwokozi ni Mwokozi gani? Jumapili ya Easter huwa Wakristo husherekea Mwokozi, lakini Wakristo wanasherekea Mwokozi gani Jumapili ya Easter? Je, ni Kristo wa kweli wala? Nafikiria sote tunajua kwamba Jumapili ni Easter na Wakristo wengi watakwenda kanisani. Watakwenda kanisani, na huko kanisani tutakwenda, kichwani mwetu tunakwenda ni kusherekea Kristo wa kweli. Hasa nilisema sisi wa Afrika iko vigumu tuelewe ya kwamba kuna utofauti wa Easter na PASAKA ya kweli. Juu Afrika sisi ni kondoo, hatuna utafiti ulio mrefu, hatuandiki. Kitu kingine, sisi watu wa Afrika zaidi tulio mashambani hatusomi vitabu ili tuelewe Mungu kafunulia mwingine nini, sababu Mungu anafunua pia siri nyingi kupitia vitabu ambavyo watoto wa Mungu wanaandika, na ukivisoma unaenda unagundua vitu fulani fulani. Sasa kwetu sisi tunakwenda kumtukuza Kristo, tunakwenda kumwabudu Kristo. Waite Easter, waite PASAKA, tutasema hatujali, hatuna hofu, sisi ni Kristo. Ninajua hivyo ndivyo tulivyo sisi. Tutasema mambo hayo ni wanasema ni ibilisi, ni shetani, vinawaona. Sisi tunakwenda kumwabudu Kristo na tunajua kwamba leo ni shamra shamra za Kristo. Sababu shetani alijua tangu Edeni kama Mwokozi yu aja, wakati Mungu alipomwambia aseme kitakachotoka tumboni mwa huyu mama kitakuponda kichwa na wewe utamla huyu mama kisigino. Basi alifanya mbinu zote ili awapate wakombozi wengi kabla Yesu Kristo kutokea kama Mwokozi. Alibuni watu miungu ambao wanaitwa wakozi. Mataifa mengi sana yalijaa na miungu wakombozi kama vile Baal, Osiris, Attis, Adonis, Tammuz, Marduk na kadhalika. Shetani aliyejua kuwa Kristo atakomboa ulimwengu kwa kumwaga damu na kisha atafufuka, aliwahi kabla ya jambo hilo kutokea kuwafanya miungu ambao waliofufuka. Yaani katika historia wanakuambia ni miungu ambao walikufa na wakafufuka, na mataifa mengi kabisa walikuwa na historia ya miungu wao waliofufuka, kiasi kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo hakukukuwa na la kushangaza kabisa. Wakati Wayahudi, wakati wa Kristo wanasema Yesu kafufuka, haishangazagi wapagani wengi, sababu nao wana miungu ambayo katika historia ilifufukaka. Wao wanasema wana miungu ambayo ilifufuka. Kwa hiyo ukimwambia Yesu alifufuka, Yesu ni mshindi, watakwambia na sisi tunao waliofufuka, walio washindi. Ndiyo maana tunazungumzia leo Mwokozi aliyefufuka. Sababu ya shetani ni kuiga tu, na vitu vyake ni vya kuiga tu, lakini Anachotia eko mtego ni kwamba yeye anaiga vya Mungu vingi kabla havijatokea, sababu amekwisha kupata ramani ya vile vya ambavyo vitatokea. Sasa huwa anaviiga kabla havijatokea. Ukiona kuzaliwa kwa Mungu jua le 25 Desembre ilifanyika sikukuu hii tangu zamani. Yesu hajazaliwa, walikuwa wanasherekea le 25 Desembre. Hii Easter miaka 2000 kabla Yesu kuzaliwa walisherekea Easter na wanasherekea kufufuka kwa Mungu ambaye tulimuita ni Nimrod. Wanamsherekea kufufuka kwake tangu zamani, Yesu hajafufuka. Hii tu ili kuleta confusion, ili kuconfuse watoto wa Mungu. Na leo ukifundisha ukweli na kusema Easter ni ya kipagani, wanakuambia hapana, Yesu amefufuka, Yesu amepata ushindi. Sababu gani? Ibilisi alitengeneza evenema hizi mbele kabla hata Yesu hajafufuka. Ibilisi alitengeneza hayo mambo kama jinsi nilisema, lakini alishindwa kuelewa sasa ni wapi Mokozi wa ulimwengu, wokovu wa ulimwengu ambao Kristo alileta ulitokea. Alishindwa kuelewa ni wapi wokovu. Sasa akachukua kwamba wokovu wa ulimwengu ulitokea katika kufufuka kwa Yesu. Hivi miungu yote iliyofufuka ilileta ukombozi na ushindi katika kufufuka kwao. Ndiyo maana wao wana wakombozi waliofufuka, na slogan kubwa nimesema yao ni amefufuka Bwana. Hawakujua, Ibilisi hakujua kwamba nguvu ya wokovu wetu haiko katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Ya. Naamini hapa watu wengi hawataamini. Nguvu ya wokovu, ya ukombozi wetu haimo katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Imo mahali pengine, na ndio maana tunaenda jifunza hapo. Kwa njia hii watu wanafikiri kuwa wanaabudu Mwokozi wa kweli, na kumbe huku wanaabudu yule wa uongo, sababu ni Bwana amefufuka. Paulo ametahadharisha kanisa aliposema hivi katika Wakorinto wa pili 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, alisema hivi: laiti mungechukuliana nami kidogo katika upumbavu wangu. Naam, chukulianeni nami, ninawaonea wivu, wivu wa kimungu, kwa kuwa mimi niliwaposea mume mmoja ili niwalete kwa Kristo kama mabikira safi. Lakini nina hofu kuwa kama vile Eva alivyodanganywa kwa ujanja wa yule nyoka, mawazo yenu yasije yakapotoshwa, mukauacha unyofu na usafi wa upendo wenu kwa Kristo. Kwa sababu kama mtu akija na kuwahubiri Yesu mwingine ambaye si yule tuliyemhubiri au mulioikubali, au kama mkipokea roho mwingine ambaye si yule muliyempokea, au injili tofauti na ile mulioikubali, ninyi munaitii kwa urahisi. Ndiyo hofu ambayo Paulo alikuwa nayo kwa Wakorinto. Wakristo wa tangu karne ya tatu na ya nne, karne ya pili ya tatu hadi leo, waliingia katika maabudu ya Baal aliyetengenezwa na mke ambaye ni mama yake Istar, ambao tunajua Kuwa ni Nimrodi na Semiramis, ila sababu ya upofu wa macho hawaoni tangu karne ya nne, ya tatu tafadhali, ya pili. Nafikiri sisi kwa Wakristo hatumsifu Kristo aliyefufuka, ila tunamsifu Kristo aliyekufa. Munifuate tafadhali hapa. Sisi hatusemi amefufuka Bwana, hapana. Sisi tunasema amekufa Bwana, sababu wokovu wetu haumo katika kufufuka. Kufufuka ni hatua ya mwisho ya processes ya wokovu, lakini wokovu wetu umo katika kufa, mateso ya Bwana. Sikia Paulo anasema hivi, maana kila mlapo mkate, si ndio nilisema PASAKA yetu, kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Eti tunatangaza mauti. Paulo iko wazi, hakusema kwamba tunatangaza kufufuka. Hapana, kikombe na mkate tunapokiinua huwa tunatangaza ndio mauti ya Bwana mpaka ajapo. Hakuna siku tutakaa tusipotangaza nguvu zilizomo katika mauti ya Bwana, hapana katika kufufuka kwa Bwana. Biblia iko wazi hapo. Hatusifu Kristo aliyefufuka, ila tunasifu Kristo aliyekubali kujitoa kwa ajili ya ulimwengu. Yaani tunatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Ibilisi kama alitia siloga amefufuka Bwana, alikuwa anataka kwamba, alijua ya kwamba Kristo atafufuka, na katika nguvu ya ufufuko ndimo tuone ndani wokovu. Lakini Biblia inatuambia ni katika nguvu ya kujitoa mhanga, katika mauti yake ndimo tunapata wokovu wetu. Sababu ile kujitoa, ninarudilia tena hili neno, Kristo kujitoa yeye mwenyewe ndimo mulimo nguvu ya wokovu wetu. Ndiyo, kufufuka kwa Kristo kunakuwa na maana kwetu sisi wa Kristo. Hapo sikatai. Paulo anasema kwa Wakorintho wa kwanza 14 kama 15 tafadhali, kama kufufuka kwake Kristo ilikuwa limbuko la ufufuko na tumaini kwa wote walio hai kuwa wakifa watafufuka siku ile, pia kwa wale ambao wamekwisha kulala sasa, kwamba tutawaona siku ile wakiwa hai pamoja nasi. Ila sasa kwa habari ya PASAKA tunatangaza mauti ya Kristo hadi ajapo, wala hatutangazi kufufuka kwake. Wanaotangaza kufufuka kwa wakombozi wao ni wapagani. Huwa wakati wa Easter wanalalamika amefufuka Mwokozi. Lakini sisi wakati wa PASAKA Biblia inasema tutangaze mauti ya Bwana mpaka ajapo. Kwa hiyo ukisimama unasema amefufuka Bwana, ujue uko natangaza kufufuka kwa Mungu Nimrod. Anayetangaza kuwa amefufuka kwa njia ya ufufuko wake, nataka kusema hivi, anayetangazwa kuwa amefufuka na kwa njia ya ufufuko wake dini lake liliimarishwa ni Nimrod. Kwa njia ya ufufuko wake Nimrod, dini lake liliimarishwa ni Nimrod mwana wa Kushi na Semiramisi. Wakati wao wanaposema amefufuka Bwana, Sisi twatangaza kuwa Bwana amejitoa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Ibilisi Shetani anakuwa na uwezo wa kutuandalia ibada inayofanana na ya Mungu, na huku kiukweli ni yeye anayeabudiwa. Nataka tuangalie wakati wa Ezekieli. Watu walikwenda hekaluni mwa Mungu, ila si kwa ajili ya kuabudu Mungu, bali kumwinamia Mungu jua. Nataka tuone Ezekieli sura yake ya 8 mstari wa 13 hadi 18. Biblia inasema hivi: akasema tena, bado utaona machukizo wanayofanya ambayo ni makubwa kuliko haya. Ndipo akanileta mpaka ingilio la lango la kaskazini la nyumba ya Bwana hekaluni. Nami nikaona wanawake wameketi hapo wakimwombolezea Tamuz. Mnaisha jua Tamuz ni nani? Akaniambia, unaliona hili mwanadamu? Utaona vitu ambavyo ni chukizo kuliko hili. Ndipo akanileta mpaka kwenye ukumbi wa ndani wa nyumba ya Bwana. Ni nyumba ya Bwana tu. Nako huko katika ingilio la hekalu, kati ya baraza na madhabahu, walikuwapo wanaume wapatao 25 ama 25, wakiwa wamelipa kisogo hekalu la Bwana na kuelekeza nyuso zao upande wa mashariki, wakilisujudia jua huko mashariki. Akaniambia, je, umeona hili mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda kufanya machukizo yanayofanana hapa? Je, ni lazima pia waijaze nchi dhuluma na kuendelea siku zote kunikasirisha? Watazame wanavyo nibania pua kama kwamba ninanuka. Kwa hiyo nitashughulika nao kwa hasira, sitawaonea huruma wala kuwaachilia, wajapo nipiga makelele masikioni mwangu, sitasikiliza. Ona, watu wako hekaluni, lakini wakiabudu Tamuz, wakiabudu jua. Jamani, ni machukizo mbele za Bwana kuona milioni ya watu kila mwaka wanafanya ibada tofauti kupitia sherehe mbalimbali ziitwazo za Kikristo na huku ni za kipagani. Ninataka kumtaja mwandishi mmoja ambaye anaitwa James George Franza. James George Franza ameandika kitabu ambacho kinaita The Golden Bough. The Golden Bough. Kwa ukurasa wa 306 hadi 309 ametaja sherehe ama sikukuu zote za upagani ambazo zimeingizwa katika Ukristo. Anasema hivi: kufa na kufufuka kwa Atis. Huyu ni Mungu Nimrod. Niliwaambia ana majina chungu nzima. Ilikuwa inasherekewa huko Rumi kwenye tariki 24 na 25 Machi. Hii ikawa tariki ambayo walisema kuwa ndiyo siku Kristo aliteswa na ikawa kwao siku ya ukumbusho wa kufa kwake Kristo. Na huku imejulikana wazi kuwa imani hiyo siyo ya kweli, sababu Kristo hakuteswa kwa siku hiyo. Anaendelea anasema, anaendelea na kusema, tunapozungumzia kuhusu sikukuu tunaelewa mambo mengi sana. Kwa mfano, sikukuu ya Mtakatifu George ya mwezi wa 4, Wakatolika wataikumbuka, iliwekwa hapo badala ya sikukuu ya wapagani iitwayo Parlia.
Akaendelea, sikukuu ya Mtakatifu Yohana Mbatizaji ya mwezi wa 6, Wakatolika watajua hivyo, ilichukua nafasi ya ile ya kusherekea maji kwa msimu wa jua, yani anete ete. Sikukuu ilikuwa ya kusherekea maji, wakaitia inakuwa ya kusherekea Yohana Mbatizaji. Sikukuu ya Assumption ya Bikira Maria mwezi wa 8 ilichukua nafasi ya sikukuu ya Mungu Mke Diane. Sikukuu ya kuwakumbuka wafu inayoambatana na ile ya Halloween na ya Mtakatifu Toussaint mwezi wa 11 ni mwendelezo wa sikukuu ya wapagani ambao walihazimisha kwa kusherekea ama kwa kuheshimu wafu. Na pia sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo ya mwezi wa 12 ilichukua nafasi ya sikukuu ya kuzaliwa Mungu Jua. Hii kubwa sasa ya PASAKA iliwekwa hapo badala ya ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Mungu Atis Nimrod. Ni mshangao kabisa kuona namna gani sikukuu za kipagani zafanywa kuwa za Kikristo na kusherekewa na wengi. Bwana Yesu atusaidie sana, watoto wa Mungu. Kwa uchache tuseme tu hivi, kutokana na haya tunasoma hapo juu, ni wazi kabisa kuwa Kanisa Katolika ilichukua tabia ya kumeza sikukuu za kipagani na kuzipa majina ya kidini kwa kuziita sikukuu za kiroho. Lengo kubwa lao ilikuwa kuepukana na vita kati ya serikali na dini, ila walio Wakristo wa kweli watashika sana Injili ya wamitume, sababu yenyewe ndiyo ya kweli kama asemavyo Paulo. Paulo anasema nini, watoto wa Mungu? Paulo anatuambia hivi katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3, baadaye tunaruka wa 11. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu Injili niliyowahubiria mukaipokea, na ambayo katika hiyo mumesimama. Kwa ajili hii munaokolewa mukisikilia kwa udhabiti neno niliyowahubiri ninyi, la sivyo mumeamini katika ubatili. Kwa maana yale niliyoyapokea ndiyo ninayowapa ninyi kama yenye umuhimu wa kwanza, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko. Ndivyo basi, kama ilikuwa ni mimi au ni wao wale wengine wa mitume, hili ndilo tulihubirilo na hili ndilo muliaminilo. Amena. Ya muhimu ambayo Paulo anasema hapa ni yapi? Ya muhimu ambayo Paulo anasema kuhusu PASAKA ni hii: ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya, kama vile mulivyo hamukutiwa chachu. Kwa maana Kristo mwana kondoo wetu wa PASAKA amekwisha tolewa kuwa dhabihu. Kwa hiyo tusiazimishe sikukuu hii. Kwa hiyo tusiazimishe sikukuu hii. Sikukuu hii ambayo wanasema ni nini? Mwana kondoo wetu wa PASAKA amekwisha kutolewa. Wanatuambia tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, chachu ya nia mbaya na uovu, bali tuazimishe sikukuu hii kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa weupe wa moyo na kweli. Wakorinto wa kwanza 5:7-8. Jamani, kesho kwa wale ambao Kesho haijafika. Kesho tutakwenda kanisani, Jumapili tutakwenda kanisani. Watoto wa Mungu, mawazo yetu tunapokuwa kanisani tuitie katika meza ya Bwana kesho. Wakati watasogeza meza ya Bwana, tutafakari mauti ya Bwana, sababu Biblia inatuambia tutangaze mauti ya Bwana hadi ajapo. Na okazion ya kutangaza mauti ya Bwana hadi ajapo ni meza ambayo tutaipokea kesho. Akili, mawazo, mafikara yako mbele ya ibada ya kesho, katika ibada ya kesho iwe kutangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani. Tafadhali, tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya nia mbaya. Kama una nia mbaya, achana na sikukuu hiyo. Tusiazimishe sikukuu hii kwa uovu. Biblia inasema bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa weupe wa moyo na kweli. Hili ndilo neno langu la mwisho. Watoto wa Mungu, tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, yani PASAKA iliyopita, PASAKA ya Wayahudi. Ya pili, tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya nia mbaya, yani ya Easter, ya uovu, ya Easter, bali kwa mkate usiotiwa chachu. Hii ndiyo PASAKA yetu ya kweli, mkate wa weupe wa moyo na kweli. Katika vesi hii wametuonyesha PASAKA zote tatu. PASAKA ya kwanza wanaita ni chachu ya zamani. Elewa hiyo. PASAKA ya kwanza ile ambayo Wayahudi walisherekea, Biblia inaita ni chachu ya zamani, na wanatuambia tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani. Ya pili wanasema tusiazimishe sikukuu hii kwa chachu ya nia mbaya. Hiyo ni Easter. Sikukuu ya Easter ni ya nia mbaya na ya uovu, lakini wanatuambia bali ndiyo sikukuu yetu, ndiyo PASAKA yetu, kwa mkate usiotiwa chachu, yaani mkate wa weupe wa moyo na kweli. Yaani hapa wanatuonyesha PASAKA kwa mfano na kwa kiroho. Kwa mfano wanasema mkate usiotiwa chachu, huo ni kwa mfano. Kwa kiroho wanasema mkate wa weupe wa moyo na kweli. Mungu akubariki wewe ambaye uliyenifuata tangu mwanzo hadi mwisho, na katika vesi hii ya mwisho umeelewa ya kwamba muko ndani PASAKA zote tatu tulizozifunza. PASAKA ya Wayahudi ambayo wanaita chachu ya zamani, PASAKA Easter ambayo wanaita chachu ya nia mbaya na ya uovu, na PASAKA halisi yetu ambayo wanasema kwa ukumbusho ni mkate usiotiwa chachu, na kwa kiroho ni mkate wa weupe wa moyo na kweli. Niseme nini tena basi? Haya, ikiwa umesikia, Mungu akubariki. Nimemalizia hapa mafundisho kuhusu PASAKA, nikitaka kwamba itakapofika Jumapili unakwenda kanisani, tia mawazo yako ili upate kutangaza mauti ya Yesu Kristo. Bwana akubariki. Amen.